Kama tunavyomjua dada mwenye shirika la umbea wake, dada ambaye anajihusisha na biashara za ubuyu na umbea, si mwingine ni Mange Kimambi. Mange huwa anatusanua na kutuambia mambo mbalimbali kuhusiana na maisha ya mastaa pamoja na yale ambayo huwa yanafichikana, basi yeye huwa anayafichua barabara. Sasa kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, kabla sijaendelea kukupa taarifa hizi pamoja na udaku wote ambao Mange Kimambi ameweza kumwaga siku ya leo, cha kufanya wewe ni kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kwa wino mwekundu hapo chini, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo tayari utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautopitwa na habari motomoto kama hizi zinazoendelea kutrendi na kwenda kwa exclusivity na kuwa viral zaidi. Sasa Mange yeye tunajua miaka ya huko nyuma alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Bi Wema Isaac Sepetu. Wema na Mange kipindi hiko naambiwa walikuwa wana ukaribu kweli kweli, urafiki wao ulikuwa umewiva sana, walikuwa wakitokea wote kwenye mashows, kwenye mapati ambayo hata mpenzi wa Wema kipindi hicho Diamond alikuwa akizifanya. Sasa sababu kubwa ya Wema Sepetu na Mange Kimambi kutoelewana ama kuwa karibu tena kama zamani, inadaiwa ni masuala mazima tu ya tofauti ndogo ndogo. Kama unavyojua wanawake huwaga hawana sababu kubwa sana za kimsingi ama za kimuhimu. Sasa mambo ambayo mengine Mange ameweza kuwafunguka ni kuhusiana na Bi Wema Sepetu na masuala mazima ya ujauzito. Inafahamika kwamba Wema mpaka hivi sasa hajabahatika bado kupata mtoto, na baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali. Wengine huwa wanazungumza sijui Wema mara mastaa huwaga wanatoa ujauzito, wengine wanazungumza maneno mengi ambayo hatujawahi kumsikia Wema mwenyewe akiyaongea ama kuyazungumza. Sasa Mange ameweza kudai kwamba ni tatizo tu kama matatizo mengine. Sasa yeye anaona labda kuna mambo ambayo Wema mwenyewe alishawahi kuyafanya ambayo ni asiri ambayo watu hawayajui, ndio maana inafanya mpaka hivi sasa hajafanikiwa kupata mtoto na Whozu. Lakini kuna kipindi tulisikia pia Wema ni kama tayari anakaribia kuwa mama kijacho hivi. Kwa hiyo bado mikanganyiko ni mingi, hatujui sababu kubwa ni zipi na lipi ni lipi. Yani tunaona tu kwamba trending zinakuwa ni nyingi tu kila siku, lakini sababu kubwa huwa haieleweki. Basi tusubiri tuone nini kitakacho jiri zaidi.